السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم ما أمسى بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. ثم أما بعد، أيها الأحبة، بادئ ذي بدء، awali ya yote tunamshukuru Allah Azza wa Jalla alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Kwa taufiki yake na neema zake ametukutanisha leo katika kikao cha kheri. Tunamuomba Allah Azza wa Jalla bi asma'ihi alhusna wa sifatihi alula, tusitawanyike mwisho wa kikao hiki isipokuwa tunatawanyika tukiwa tayari tumepata maghfira na msamaha utokao kwa Allah Azza wa Jalla. Ja'alani Allah wa iyyakum min ahli al-bushra alladhina qala fihim fabashshir ibad alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Ndugu zangu katika imani, kwenye mwendelezo wa mihadhara yetu ambapo takriban kila mwezi tunakuwa na muhadhara, mwezi uliopita wa Shawwal tulikuwa na muhadhara Masjid As-Sahaba Morombo, na anwani ya muhadhara ule ilikuwa ni thaqil mizanak, ongeza uzito kwenye mizani yako, tukiwa tunakusudia mambo ya kheri yaliyotajwa moja kwa moja ndani ya sheria kwamba ukifanya hili linaongeza uzito katika mizani ya mema yako. Mwisho wa kikao kile tukaahidiana kwamba muhadhara wa mwezi ujao wa Dhulqaada, na huu ndio mwezi wa Dhulqaada, itakuwa ni mwendelezo wa mada hii, lakini kinyume chake, bimaana ni yapi matendo ambayo mtu akiyafanya yanapunguza uzito katika mizani ya hasanati zake na kinyume chake kuongeza uzito katika mizani ya sayiati. Lakini kwa kuwa mwezi tulio ndani yake ni mwezi wa Dhulqaada na tuko mwisho mwisho mno. Leo ni tarehe ngapi jamani? 25 tayari imeshaingia. Bimaana huu usiku tayari tuko tarehe 25 ya mwezi wa Dhulqaada. Tumesaliwa na siku kama ni nyingi ni 5, lakini yamkini zilizosalia zikawa ni siku 4. Kwa hiyo nikaona nitoke kwenye mwendelezo huo, tutakuja kuendelea nao miezi ijayo. Leo iwe ni siku ya mada maalum kuhusiana na msimu ulio mbele yetu, Ashru Dhilhijja, siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo naomba mniruhusu kwa leo tubadilishe ile mada ambayo tulitangaza kipindi kile, tuje na mada hii Ashru Dhilhijja, siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, fadailuha wal a'malu almustahabba fiha, fadhila zake na yale matendo ambayo inapendeza kuyafanya katika hizo siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja. Ayuha alahibba, tutakapoanzia tutambue kwamba miongoni mwa rahma za Allah azza wa jalla ala ibadihi an ja'ala lahum mawasima lit-ta'at. Miongoni mwa rahma na ukarimu wa Allah azza wa jalla kwa waja wake, na sisi ndio waja wake, ni Allah azza wa jalla kutuwekea misimu ya taa. Misimu hii lengo ni nini? Nastakthiru fiha min al-amali salih, ili iwe ni fursa ndani ya misimu hiyo kutenda matendo mema, tushindane kabisa katika kufanya mambo ya kheri. Na hakika mwenye akili na atakayefaulu ni yule ambaye ataitumia misimu hiyo matumizi sahihi. Siku zote mwenye akili timamu, kwa mujibu wa kazi anayofanya, ukifika msimu wa kazi hiyo anatakiwa awe mbele. Wafanya biashara kwa biashara za aina mbalimbali, Unapofika msimu wa biashara zao wanakuwa mbele na wanatumia kuwa ni fursa. Labda tutolee mfano biashara moja kati ya biashara nyingi, biashara ya kuuza nguo. Miongoni mwa misimu ya biashara hiyo ni pale zinapofika au zinapokaribia siku za Idi. Unajua kabisa majumbani kuna watoto wanahitaji kuvaa, kuna wanawake nao pia lazima wapendeze siku za sikukuu. Inawezekana wewe baba ukasamehe kwamba mimi kwa ajili ya kupunguza gharama wala sitafuti kanzu mpya, lakini mwanao atalielewa hilo, anataka avae. Na inawezekana mkeo pia asielewe, anataka avae. Kwa hiyo wanaofanya biashara ya nguo wanajua kabisa zinapokaribia siku za Idi ni msimu, na wao wanafanya maandalizi. Hawa ni wafanya biashara ambao wanatafuta faida, na faida hiyo inaishia katika dunia tu. Sasa kwa nini wewe ambaye ni mtu wa kheri usivizie hiyo misimu ya kheri ili ufanye kheri ukitaraji malipo mbele ya Allah azza wa jalla, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Kwa hiyo Allah ametuwekea hii misimu, maana yake inapokaribia na kuingia hii misimu tujipinde zaidi katika kuyafanya mambo ya kheri, na haya ndiyo maelekezo ya sheria, ndiyo maelekezo ya Qur'an na ndiyo maelekezo ya Rasulullah Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia miongoni mwa rahma za Allah azza wa jalla kwetu sisi, ameifanya hii misimu ni yenye kufuatana. Juzi tu tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao kwetu ilikuwa ni fursa adhima jiddan, ni fursa kubwa mno. Wamefanikiwa waliofanikiwa katika msimu huu, Allah atujalie miongoni mwao, na wamekula hasara waliokula hasara miongoni mwa wale ambao hawajaitumia fursa hiyo itakiwavyo. Umemalizika msimu huo, umeingia msimu mwingine. Hapa tunauzungumzia msimu mkubwa wa siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijjah. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie miongoni mwa wale ambao watanufaika na watatumia vizuri msimu huo kama alivyojalia tukatumia vizuri msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nukta ya kwanza tunayoanza kuizungumzia chini ya anwani hii, bi ayi shay'in nastaqbilu 10 Dhulhijja, ni maandalizi gani tunayotakiwa tufanye katika kuupokea huu msimu wa Dhulhijja? Kuna maandalizi ya kufanya kiimani, kuna maandalizi ya kufanya kiibada. Yafuatayo ndiyo mambo ya kuzingatia katika maandalizi. Jambo la kwanza, at-taubatu sadiqa. Katika kuelekea msimu huo tutubie kwa Allah azza wa jalla toba ya kweli. Na hiki ndiyo kitu muhimu katika maandalizi ya kuupokea kila msimu wa kheri, kama alivyosema al-Imamu Shinqiti alayhi rahmatullahi ta'ala, wa afdalu ma yustaqbalu bihi mawasimu at-ta'at at-taubatu an-nasuh. Na kitu bora cha kufanya katika kuipokea misimu ya kheri ni kutubia kwa Allah azza wa jalla toba ya kweli. Kwa nini toba? Kwa sababu hii madhambi yanatengeneza uzito kwenye maisha ya Muislamu. Yule ambaye amezidiwa na mzigo wa madhambi anapata uzito katika kufanya mambo ya taa na mambo ya kheri. Kwa hiyo ili ajiondoshee huu mzigo na awe mwepesi kwenye taa, njia pekee at-taubatu wal istighfar, ni kutubia kwa Allah azza wa jalla, kumuomba msamaha na kumuomba maghfira Allah azza wa jalla. Limadha? Lianna adh-dhunuba awzarun, kwa sababu madhambi ni mizigo, na Allah madhambi kayaita hivyo ndani ya Qur'an, liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyama wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilmin ala sa'a ma yazirun. Ukija kwenye suratu al-Inshirah au suratu ash-Sharh, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak. Allah azza wa jalla kamsamehe Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam madhambi yaliyopita na yanayokuja, na akayaita madhambi kuwa ni mzigo yaliyokaribia kuinamisha mgongo wa Mtume alayhi salatu wasalam, alladhi anqadha dhahrak. Na katika hila za sheitan tunapokaribia misimu ya kheri ni kutupambia maasi na madhambi, kwa sababu anajua Kama kesho ndo unaingia kwenye huo msimu, leo ukiamkia na zinaa, hii harufu ya zinaa itaendelea kubaki na wewe na itakutia uzito. Ndio maana unatakiwa upambane misimu ya kheri inapokaribia, utubie kwa Allah azza wa jalla ili upate wepesi katika kuyafanya hayo ya kheri ambayo unatakiwa uyafanye. Hili ni jambo la kwanza fi istiqbali mawasimi at-ta'at, at-taubatu as-sadiqa. Tutubie kwa Allah azza wa jalla toba ya kweli. Alhadithu ani tauba hadithun tawil. Kama tutaanza kuizungumzia tauba, mazungumzo yake ni marefu, lakini pale palipobaki nitamalizia. Jambo la pili, alazmu aljad ala iqtinami hadhihi alayam. Tuwe na maazimio ya kweli kwamba hii fursa na huu msimu tutautumia vizuri. Hasa ni wajibu kwa kila mmoja wetu awe na pupa katika kuyatumia maisha yake yote kwenye taa na kheri, lakini awe na pupa zaidi katika kuitumia misimu ya kheri kwenye kufanya kheri kwa nguvu zote na kwa kasi zote. Jamani, penye nia pana njia. Huu ni msemo wa Kiswahili, lakini hata ukirudi ndani ya Qur'an zipo aya kama vile zinashabihiana kwenye maneno na maana na yale yaliyomo kwenye msemo huu. Penye nia pana njia, maana yake kama utakuwa mkweli kwenye azimio lako, Allah atakufanyia wepesi. Ndiyo maana yake. Sasa ukirudi katika suratu Tauba, wakati Allah azza wa jalla anawazungumzia almunafiqun alladhina takhallafu an ghazwati Tabuk, wanafiki ambao hawakuhudhuria vita vya Tabuk. Baada ya Mtume alayhi salatu wasalam kurudi kutoka vitani, hawa wanafiki walimfuata na nyudhuru chungu zima. Hatukuweza kushiriki kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5. Taban walikuwa waongo pamoja na viapo vyao walivyomwapia Mtume alayhi salatu wasalam, lakini walikuwa waongo, na wanafiki hawapati tabu kwenye viapo. Na Allah anatueleza ndani ya Qur'an kumwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam wakati huo, wasayahlifuna billahi law istata'na la kharajna ma'akum yuhlikuna anfusahum wallahu ya'lamu innahum lakadhibun. Watapia kwamba wallahi lau tungeweza tungetoka na nyinyi, lakini palikuwa na dharura hii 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 ile. Allah anasema wanaziangamiza nafsi zao kwa viapo vya uongo, na Allah anajua kwamba hawa ni waongo. Allah anasema sasa lau wangelikuwa wa kweli wangefanya maandalizi. Anasema walau aradu alkhuruja la a'addu lahu udda, lau wangelikuwa wana nia ya kutoka wangefanya maandalizi. Hayo maandalizi walifanya? Hawajafanya, si maandalizi ya dhahiri wala maandalizi ya nafsi zao. Kwa hiyo kumbe, katika vile vinavyoonyesha ukweli wako kwenye jambo fulani ni yale maandalizi yako, na katika maandalizi ni pamoja na maazimio kwamba insha Allahu taala msimu huu wa siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja nitafanya 1, 2, 3, 4, 5. Ukiwa na nia hiyo ya kweli, asa Allah azza wa jalla atakufanyia sahali na wepesi kuyafikia maazimio yako. Kwa hiyo jambo la pili katika maandalizi, alazmu aljadu ala ightinami hadhihi alayam, uwe na maazimio ya kweli kwamba siku hizi nitazitumia vizuri. Ndugu zangu, miongoni mwa faida za nia ya kweli kulielekea jambo fulani, unapokuwa mkweli, hata Allah asipokupa taufiki ya kulifanya kwa sababu moja au nyingine, unaendelea kulipwa vile vile. Umeazimia leo nitasimama usiku, ukaumwa sana, hukuweza kusimama usiku, Allah anakuandikia kama vile umesimama pamoja na kuwa hukusimama. Kwa nini? Kwa sababu ya nia yako ya kweli. Na Allah anajua ukweli wa azimio lako, Allah anajua ukweli wa nia yako. Fa akhlis niyatak wa kun sadiqan fiha, itakase nia yako na kuwa mkweli, hata usipofanya Allah atakulipa. Huu ni ukarimu mkubwa mno wa Allah azza wa jalla. Qala alayhi salatu wassalam, idha marida al-abdu au safara kutiba lahu min al-ajr mithlu ma kana ya'malu sahihan muqima. Huu ni mfano mmoja katika mifano mingi. Mmoja wenu anapoumwa au anaposafiri akaacha kufanya ibada fulani, na sababu ya kuacha ni maradhi yake au safari yake, lau si hayo maradhi yangeifanya hiyo ibada, lau si hiyo safari yangeifanya hiyo ibada, kutiba lahu min al-ajri, ataandikiwa ujira na malipo, Mithlu ma kana ya'malu sahihan muqima, kama vile alivyokuwa anafanya wakati ni mzima na wakati si msafiri. Una kawaida wewe ya kuswali swala fulani ya sunna, kawaida yako, lakini ukaumwa na kwa maradhi hayo hukuweza kuswali, unaandikiwa kama vile umeswali. Jamani, hii ni ofa au si ofa? Ofa inatokamana na nini? Nia na azimio la kweli. Aliwahi kusema alayhi salatu wassalam akiwa anatoka kwenye vita fulani na masahaba, anarudi Madina, ambapo Madina aliwaacha baadhi ya masahaba hawakushiriki kwenye hiyo vita. Akasema, inna bil madinati rijalan ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa sharakukum fil ajri. Katika mji wa Madina kuna watu hakuna hatua tunayopiga, hakuna mwendo tunaotembea isipokuwa wanalipwa kama tunavyolipwa sisi. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim wakastaajabu, ya Rasulullah, hao watu wanalipwa wako Madina na hawajatoka nasi. Akasema, naam, habasahumul udhru, ndio wanalipwa kwa sababu kilichowafanya wasitoke ni dharura za kisheria walizonazo, lakini walikuwa na nia ya kushiriki nasi. Kwa hiyo weka maazimio ya kweli kabisa kwamba inshallah ndani ya hizi siku 10 nitahitimisha Qur'ani walau mara moja. Maana yake kwa siku utasoma juzuu zisizopungua 3, inawezekana. Jambo la tatu katika maandalizi, albu'du anil maasi, kujiweka mbali kuanzia sasa na kila aina ya maasiya. Jamani, taa ni sababu ya kuwa karibu na Allah, na maasiya ni sababu ya kuwa mbali na Allah. Na kila unapokuwa karibu na Allah, Allah ndio anakufanyia wepesi njia za taa, na kila unapokuwa mbali na Allah ndio unapata uzito kwenye taa. Allah azza wa jalla ameyaficha mahaba yake kwenye taa kama alivyoficha chuki zake kwenye maasiya. Fakullama tazdadu ta'atan tazdadu min Allahi qurba, wa kullama tazdadu ma'siya tazdadu min Allahi bu'da. Kila unapozidisha taa ndio unakuwa karibu zaidi na Allah, na kila unapozidisha maasiya ndio unakuwa mbali zaidi na Allah azza wa jalla. Haya ni mambo matatu muhimu sana katika maandalizi ya kuupokea kila msimu wa kheri. La kwanza, at-taubatu sadiqa, toba ya kweli. La pili, al-azmu aljad ala ightinami al-fursa, kuwa na azimio la kweli juu ya kuitumia hiyo fursa. La tatu, al-bu'du anil maasi, kujiweka mbali na maasi. Tuingie kwenye kipengele cha pili kwa haraka haraka, fadlu ashri Dhilhijja, fadhila za hizi siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja. Jamani, hizi siku 10 zina upekee, walakinna akthara an-nas la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Kuna misimu mashaallah umma umeshaelewa. Naam, tunaendelea kukumbushana, lakini tumepiga hatua. Mfano mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila Muislamu anajua fadhila za mwezi huo, nini anatakiwa afanye, nini anatakiwa asifanye. Alhamdulillah, kiasi ya kwamba umma unabadilika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Muislamu wa Shaaban ni tofauti na Muislamu wa Ramadhani. Ndani ya Ramadhani anabadilika na kuwa mcha Mungu mashaallah. Lakini hizi siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja wengi wetu tumeghafilika nazo, wala hatuna habari. Bali jamani, si jambo la kushangaza leo baadhi ya vijana wanaona ile Eidul Adha kama vile imekuja ghafla. Unashangaa tu kesho Idi, kwani ilikuwaje? Mbona imekuja ghafla? Lakini Idi ya Eidul Fitri haiji ghafla. Kuna tangulia Ramadhani, heka heka tunaziona watu jinsi wanavyokuwa karibu na Allah, ibada, misikiti inajaa. Lakini Eidul Adha vijana wadogo wadogo hasa hawa anashangaa tu kesho Idi, kwani kuna nini mama, kuna nini baba, kesho Idi. Ramadhani huwa hawashangai, wanahesabu kabisa. Ramadhani inapoanza tu bado siku 30, kile inapopungua 29. Lakini Eidul Adha hata ni mwenyewe kuna kipindi ilikuwa inanishangaza Idi, mbona imekuja haraka, kwani pamepita nini? Hatujazoea kuwaona watu wamebadilika angalau katika maisha yao, waishi maisha ya kiibada kutumia fursa. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana kuendelea kuelimishana juu ya fadhila ya hizi siku 10, angalau Waislamu tubadilike katika maisha yetu kwa ujumla wake.
Yapi ambayo yanaonyesha fadhila za hizi siku 10? Jambo la kwanza, anna Allah azza wa jalla aqsama biha, wa idha aqsama Allah bi shay'in dalla hadha ala 'idami makanatihi wa fadlihi. Allah azza wa jalla ameapa kwa hizi siku 10, ameziapia. Na Allah anapoapia kwa kitu inaonyesha heshima, nafasi ya kile kitu. Allah ameziapia wapi? Katika suratul Fajr. Anasema Allah azza wa jalla, wal fajri wa layalin ashrin, na hapa kwa alfajiri na hapa kwa usiku 10, 10 nights. Kiswahili cha mtaani tunasema nyusiku 10, kwa maana usiku tunatumia kama ni single, plural yake inakuwa ni usiku, japo Kiswahili hiki hakipo. Usiku ni usiku tu. Walayali al-ashri, na usiku 10. Wanafikiana wanazuoni walio wengi anna almurada bil layali al-ashri huna ashru Dhilhijja. Wanafikiana wanazuoni kwamba hizi siku 10 zilizowapiwa hapa ni siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Wa hadha ma alayhi jumhurul mufassirin min as-salafi wal khalaf. Na hiyo ndio tafsiri ya kundi kubwa la wafasiri tangu zama za masahaba na wale waliokuja baada yao. Anasema Ibn Kathir fi tafsirihi wa huwa sahihu, na hii tafsiri ndiyo tafsiri sahihi. Kwa hiyo kama Allah ameapa nazo hizi siku, kuna kitu cha kutafakari cha kuzingatia. Hii inaonyesha nafasi ya hizi siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Lakini wanasema kadhalika wanazuoni, miongoni mwa yale yanayoonyesha fadhila, annaha al-ayyamul ma'lumat allati shara'a Allahu fiha dhikra. Hizi ndio zile siku maalum. Kuna siku ndani ya Qur'an zinaitwa siku maalum, ayaman ma'lumat, siku maalum. Kuna ayaman ma'dudat, siku zenye kuhesabika. Ni siku gani hizo? Miongoni mwa hizo ni mwezi wa Ramadhan. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ayyaman ma'dudat. Na kuna ayyaman ma'dudat nyingine pia tutakuja kuziona huko mbele. Siku hizi zinaitwa ni siku maalum ambapo sheria imeelekeza tumtaje Allah azza wa jalla ndani ya siku hizo kwa wingi. Allah anasema wayadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Kundi kubwa la wanazuoni wanasema almuradu bil ayami alma'lumat ashru dhilhijja. Miongoni mwa hao ni Ibn Umar na Ibn Abbas radiyallahu an jami'i sahabati rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hizi zimeitwa siku maalum tulizohimizwa tukithirishe sana kumtaja Allah azza wa jalla. Kwa hiyo kuitwa au kuitwa siku maalum zinaonyesha pia umaalum wake mbele ya Allah azza wa jalla na ubora wake. La tatu linaloonyesha fadhila za siku hizi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam shahida laha bi annaha afdalu ayami dunya. Mtume alayhi salatu wasalam ametoa ushahidi na kubainisha kwamba hizi siku 10 ndio siku bora zaidi katika siku za dunia hii. Na hadithi iko wazi, inasimuliwa na Jabir mwana wa Abdullah radhiyallahu anhuma kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam kuwa amesema afdalu ayami dunya ayyamul ashri, siku bora za hii dunia ni hizi siku 10. Kama ni 360 siku zote, basi bora ni hizi 10 zilizoshikana. Qila, akaulizwa Mtume alayhi salatu wasalam, wala mithluhunna fi sabilillah, hata kama mtu atatumia 10 za mfano wake akiwa katika njia ya Allah. Hizi ni siku 10 za mwezi wa Dhulhijja za mwanzo. Kama mtu ametoka mwezi mwingine wote siku 10 mujahidan fi sabilillah, hizo 10 za jihadi si sawa na 10 hizi? Akasema alayhi salatu wassalam, wala mithluhunna fi sabilillah illa rajulun affara wajhahu biturabi. Rawahu al-Bazzar.
Wa Ibn Hibban wa sahahahu al-Albani rahimallahu al-jami'. Wala mfano wake alizotoka katika njia ya Allah isipokuwa mtu ambaye uso wake umeingia mchanga akiwa amepambana mpaka amekufa shahidi katika njia ya Allah azza wa jalla. Hizi ni siku bora. La nne linaloonyesha fadhila ya siku hizi 10 juu ya ubora wake, anna fiha yauma Arafa, ndani ya hizi siku 10 kuna siku moja ambayo ni siku ya Arafa, siku ya watu kusamehewa madhambi, siku ya watu kuachwa huru na moto. Na lao ingelikuwa katika hizi siku 10 hakuna isipokuwa siku ya Arafa, labda ingekuwa Allah hajaziapia, hajaziita siku maalum, Mtume hajaeleza kuwa ndio siku bora, labda tujalie ndani ya hizi siku 10 kuna hiyo Arafa peke yake, ingetosha kutia ubora ndani ya siku zote hizi. Yaumu Arafa, jamani, tunajua habari zake. Ni siku ambayo Allah Azza wa Jalla anatangaza msamaha kwa waja wake, hasa wale waliopo katika maeneo yale ya viwanja vya Arafa wakiwa wanatekeleza ibada ya hija, wanatangaziwa msamaha wa Allah Azza wa Jalla. Bali imekuja kwenye hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu kuwa katika hajjatul wadaa ya Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kumwambia Bilal ibn Rabah, ya Bilal ansit li an-nas, e Bilal, ninyamazishie watu katika maeneo ya Arafa. Bilal akawatangazia watu, ayuha nnas ansitu li rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, enyi watu nyamazeni, Mtume ana neno. Watu waliponyamaza, Mtume akaanza kuhutubia, ayuha nnas inna Jibrila atani, Jibrili amenijia, wa aqra'ani salama min rabbi, akanisalimia salamu zitokazo kwa Allah, kisha akanipa ujumbe utokao kwa Allah, inna Allaha ghafara li ahli Arafat wa li ahli al-Mash'ar, Allah azza wa jalla amewasamehe wote waliopo katika viwanja vya Arafa na watakao kwenda Muzdalifa ndio hao hao. Kwa hiyo pokeeni msamaha wa Allah azza wa jalla. Nimeletewa taarifa hii maalum na nani? Na Jibril. Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu akamuuliza, ya Rasulullah, hadha lana khassa, je, msamaha huu ni kwetu sisi tu tuliopo na wewe leo? Akasema, lakum waliman jaa ba'dakum ila yaumil qiyama, msamaha huu ni kwenu nyinyi na kwa wale watakaokuja baada yenu mpaka siku ya Kiyama. Watu wanasamehewa madhambi hiyo siku ya Arafa. Ni siku bora, ipo katika haya masiku 10 ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Lakini miongoni mwa vitu vinavyoonyesha fadhila kwenye hizi siku 10, ijtimau ummahati alibadati fiha, ni mkusanyiko wa ibada nyingi kubwa kubwa ambazo hazikusanyiki nje ya mwezi huu. Kayasema haya Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Fathul Bari, anasema walladhi yadhhar, na kinachodhihiri kinachoonekana, anna sababa fi imtiyazi ashri Dhilhijja, kuwa sababu ya hizi siku 10 za mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja kuwa ni siku maalum, limakani ijtimai ummahati alibadati fi, ni kwa sababu ya mkusanyiko wa ibada nyingi kubwa ndani ya hizi siku 10. Akasema wahia, na ibada zenyewe as-sala, swala, wasiyam, na ibada ya funga, wasadaqa, na ibada ya sadaka, walhajj, na ibada ya hija. Swala mfano ukichukulia mwezi wa Ramadhan, swala ipo, funga mwezi wa Ramadhan ipo, sadaka ipo, lakini mwezi wa Ramadhan kuna hija? Mwezi wa Ramadhan hakuna hija. Kwa hiyo ukiyachukua tu haya manne yaliyotajwa hapa, haya hayapatikani nje ya mwezi huu, hasa ibada ya haji. Hapa ametaja swala, kufunga, kutoa sadaka na kuhiji. Kisha akasema wala yataatta dhalika fi ghairi, na haiwezekani kukusanyika ibada zote hizi kwenye mwezi tofauti na mwezi wa Dhulhijja. Hakika hii ni istinbat ya kisomi mno kutoka kwa Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah naqasha mas'ala hapa, ametaja mas'ala muhimu sana ya kielimu, nayo ni je, Kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan na siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, kumi zipi ni bora? Siku 10 za mwisho za mwezi wa Ramadhan kuna Lailatul Qadr, na siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja, kumi gani ni bora? Hili la mwezi wa Dhulhijja 10 za mwanzo, au lile la mwezi wa Ramadhan 10 la mwisho? Nyinyi mnasemaje jamani? Kule kuna Lailatul Qadr khairun min alf shahr, huku kuna Arafa. Arafa ukifanya unapata msamaha wa miaka mingapi? Miwili. Mnasemaje? Yeye kasema hivi, kasema siku kwa maana ya mchana, hizi 10 za mwanzo ni bora kuliko za mwisho wa Ramadhani, lakini siku kwa maana ya usiku, zile 10 za mwisho za mwezi wa Ramadhani ni bora kuliko hizi. Kwa hiyo ubora wa zile 10 za mwisho wa Ramadhan ni usiku wake, na ubora wa hizi 10 za mwanzo za Dhulhijja ni mchana wake. Kwa nini mwisho wa Ramadhan usiku? Kwa uwepo wa Lailatul Qadr. Al-amalu salihu fiha khairun min amali salih fi alfi shahrin laysa fiha Lailatul Qadr. Kwenye Lailatul Qadr tunajua kheri moja utakayoifanya ni bora kuliko kheri iliyofanywa ndani ya miezi 1000. Miezi 1000 ambayo ndani yake hakuna Lailatul Qadr. Kwa hiyo kwa usiku kule ni bora, lakini kwa mchana huku ni bora. Mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah maarufu Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala akasema hapa hakika shekhe amepatia, kwa sababu ukiangalia Arafa iliyopo huku, Arafa ni mchana, pamoja na kuwa tumepewa ofa kwa yule aliyechelewa kufika yale maeneo, usiku anaweza akapita. Lakini Mtume alipokuwa anafanya hata kwenye hija yake, Arafa inaanza baada ya jua kupenduka, na ilikuwa jua linapozama anaondoka pale anakwenda Muzdalifa. Kwa hiyo asili ndiyo hiyo, na ndiyo sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Na Lailatul Qadri ipo usiku, baada al-asri hakuna Lailatul Qadr, baada al-asri hakuna Lailatul Qadri. Japo hapa nimekumbuka kitu, wapo baadhi ya wanazuoni wa zama hizi, sijajua kama wa zamani wapo, waliosema Lailatul Qadri inaanza baada al-asr, huo usiku ambao ni usiku wa cheo. Lailatul Qadri inaanza baada al-asr. Sisi tunavyojua Lailatul Qadri inaanza baada ya jua kuzama na usiku kuingia, lakini wapo waliosema, japo hii kauli si mashuhuri sana, lakini tunahitaji katika mlango wa amana ya kielimu, msichukue mkaenda mkaifanyia kazi, jueni tu ipo. Wanasema Lailatul Qadri inaanza baada al-asr. Limadha? Ushahidi wao mkubwa ni ile hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, yataaqabuna fikum malaikatun bil-laili wa malaikatun bin-nahar, wanapeana zamu kwenu malaika wa usiku na malaika wa mchana. Wakasema wa usiku wanaingia saa ngapi? Wa usiku wanaingia saa ngapi jamani? Al-asr, wanatoka alfajiri. Wa mchana wanaingia alfajiri, wanatoka alasiri. Kwa hiyo wakasema hao wanazuoni kama hawa malaika wa zamu ya usiku wanaingia alasiri, maanake alasiri ishaanza, usiku ushaanza. Ukiangalia kama vile ina mashiko eh? Lakini kuna maswali ya kujiuliza. Okay, kwa nini sasa usiku wa Lailatul Qadri tu ndo uanzie alasiri na hizi siku nyingine zitakuwa zinaanza saa ngapi? Basi nyingine zote pia zianzie alasiri, sababu hawa malaika wanakuja daily kila siku. Kwa nini Lailatul Qadri usiku huo uanze alasiri, alafu usiku zingine tuseme zinaanza baada ghurubi shams? Tilka idhan qismatun dhiza. Lakini huu ni usiku wa kudhibitiwa matendo, ni usiku wa kudhibitiwa matendo, unaanzia wakati huo, sio usiku katika uhalisia wa usiku. Jamani, sote mashahidi, tuna mikoa na tuna wilaya, tuna mikoa Tanzania hii na tuna wilaya.
Tunajua ukiuliza Tanzania ina mikoa mingapi utaambiwa, wilaya ngapi utaambiwa, lakini inawezekana ndani ya mkoa kuna mgawanyo mwingine wa wilaya. Kwa mujibu wa jeshi la polisi, unasikia hii wilaya ya kipolisi. TANESCO nao pia wana wilaya zao, hii ni wilaya kitanesco. Kumbe hii ni taksimu ya kujitegemea. Lakini ukija kwenye ile at-taqsimu al-am, kila mtu anajua Arusha tuna wilaya ngapi, Singida tuna wilaya ngapi, Tabora tuna wilaya ngapi. Lakini ndani ya wilaya moja inawezekana kitanesco ni wilaya mbili. Ndani ya wilaya mbili inawezekana kipolisi ni wilaya hii, wilaya moja. Tuna kanda maalum jamani. Tunazo. Huu ni mgawanyo mwingine kwa namna nyingine. Alhasil, haya yapo kwamba Lailatul Qadr inaanza baada al-asr, lakini as-sahih Lailatul Qadr inaanza kama unavyoanza usiku mwingine. Kwa hiyo hii ni siri miongoni mwa siri za kutengeneza ubora umaalum kwenye hizi siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja, ni kukutana zile ibada kuu ambazo haziwezi kukutana nje ya mwezi huu. Lakini tukilinganisha 10 hizi zinazokuja za mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja na 10 zile za mwisho wa mwezi wa Ramadhan, jibu zuri kwenye hili ni jibu la Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, na tumeliona. Hizi ni fadhila za mwezi wa Dhulhijja. Tumalizie na matendo mema. Hapa tutataja tu baadhi, sio yote, lakini yale baadhi tutakayoyataja yabebe mengine ambayo hatutayataja. Mtume alayhi salatu wassalam kwanza ametuhimiza tuutumie huu mwezi, ametuhimiza tutumie hizi siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja kujitahidi kufanya kila aina ya taa, kila aina ya khairi, kila aina ya ibada ambayo ni ibada sahihi. في الحديث الذي رواه البخاري من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، Mtume anatuambia, والحديث هذا معروف بالمعنى اللغوي والمشهور بالمعنى اللغوي أيضا. Anasema عليه الصلاة والسلام: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام. Hakuna siku ambazo amali njema inapendeza zaidi kwa Allah kushinda amali njema iliyofanywa ndani ya siku hizi. Siku gani? Siku 10 za mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Jamani, amali zinatofautiana katika ubora mbele ya Allah Azza wa Jalla. Na wanasema wanazuoni kuna vitu kama vitatu vikiwa katika amali inaonyesha amali hiyo ni bora. Miongoni mwa hivyo kupendwa zaidi na Allah. Khairi zote zinapendwa na Allah, lakini kuna baadhi ya ibada imekuja wazi kabisa, ahabbul a'mali ila Allah kadha wa kadha, ahabbu inayopendeza zaidi kwa Allah. Kila khairi inapendwa na Allah, lakini ile inayopendeza zaidi manake hii imeinuliwa kidogo nafasi. Kwa hiyo ukiona amali kwamba hii inapendwa zaidi, tambua kwamba hiyo tayari ina sifa moja ya ubora. Lakini sifa ya pili ni yale malipo makubwa yaliyotajwa kwenye amali hiyo. Mfano ukija kwenye amali ya haji, kasema alayhi salatu wassalam, wal hajju al mabrur laysa lahu jazaa'un illa al janna, kana malipo ni janna, manake amali hiyo inapendwa sana na Allah azza wa jalla. Lakini kitu cha tatu, lugha iliyotumika katika kuelekeza amali hiyo, lugha iliyotumika katika kuelekeza amali hiyo. Mfano kwenye ibada tuna ya fardhi na ibada ya sunna. Kwa hiyo bora zaidi ni ipi kati ya fardhi na ya sunna? Tabani ya fardhi, kwa sababu agizo lake ni la lazima. Ya sunna agizo lake mara nyingi linakuwa la khiari kwa ajili ya kujiongezea fadhila na thawabu. Kwa hiyo ukiangalia lugha hii ya Mtume alayhi salatu wassalam inakupa fursa, kumbe ala khairi ninazozifanya katika hizi siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja zimepata ubora, kwa sababu Mtume anasema ma min ayamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Ukifanya khairi siku nyingine Allah anapenda hiyo khairi, lakini ndani ya siku hizi Allah anapenda Zaidi. Zingatia hilo, Allah anapenda zaidi. Iangalie mfano hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, ahabbu al-a'mali ila Allah adwamuha wa in qall. Katika amali zinazopendwa zaidi na Allah azza wa jalla ni zile zenye kudumu hata kama zitakuwa kidogo. Maana yake aliyesimama leo usiku akamaliza msafu mzima na yule ambaye kila siku anasimama anaswali rak'atain, rakaa ya kwanza qul ya ayyuhal kafirun, rakaa ya pili qul huwallahu ahad. Wewe umesimama leo ukasoma msafu mzima, lakini mwaka mzima usimami. Mwingine kila siku anapata raka ngapi? Raka mbili. Nani amefanya kheri zaidi mbele ya Allah? Wewe uliyepiga kifurushi alafu ukastafu, au huyu ambaye anapiga polepole alafu anaendelea? La shaka huyu wa polepole mwenye kuendelea. Lidhalika kana an-nabiyyu alayhi salatu wassalam idha amila amalan athbatahu. Qalat Aisha wa kana amaluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam dima. Matendo ya Mtume yalikuwa ni matendo endelevu. Mtume alipoyahimiza haya kwamba jamani, siku 10 hizi mkifanya kheri zinapendwa zaidi na Allah azza wa jalla, masahaba wakahoji, qalu, wakasema ya Rasulullah, walal jihadu fi sabilillah, hata kupigana jihadi katika njia ya Allah. Bimaana hata anayepigana jihadi katika njia ya Allah kwenye kheri na malipo hamfikii aliyefanya kheri katika hizi siku 10. Unataka kumaanisha hivyo ya Rasulullah? Bwana Mtume akasema naam, ndio. Walal jihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Allah, aliyepigana katika njia ya Allah, mujahidan fi sabilillah, nje ya hizi siku 10, kheri hiyo haifikii kheri iliyofanywa ndani ya hizi siku 10, illa isipokuwa an yakhruja rajulun binafsihi wa malihi, kana mtu atatoka kwenye hiyo jihad nje ya hizi siku 10 kwa nafsi yake na mali yake, thumma takunu muhjatu nafsihi fihi au thumma lam yarji' min dhalika bishay, halafu hajarejea na chochote katika hivyo, mali yake haijarudi, nafsi yake kadhalika, kafa shahidi fi sabilillah, huyu atakuwa bora. Masahaba wameuliza jihad ridwanullahi ta'ala alaihim kwa sababu wanajua fadhila za jihadi ni kubwa sana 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 sana, kiasi Mtume aliwahi kuulizwa, ya Rasulullah, ayu khisali lislami khair au ayu lislami afdalu, ni matendo gani katika Uislamu ni bora zaidi? Kwanza akasema imanu billahi wa rasulih, pili akasema jihadun fi sabilillah, kumwamini Allah na mtumewe na kupigana jihadi katika njia ya Allah. Kwa hiyo wakaulizia jihad kwa sababu anajua fadhila zake. Bwana Mtume akamwambia hata jihad iliyopiganwa nje ya hizi siku 10 haifikii ubora wa amali uliofanywa ndani ya hizi siku 10, labda aliyetoka jihadi kwa nafsi yake na mali yake akafa huko shahidi na hakuna chochote kilichorudi katika hivyo alivyotoka navyo, nafsi yake kafa shahidi na mali yake pia ikatumika huko mpaka ikamalizika. Hadithi hii ni himizo juu ya kujitahidi kufanya kheri ndani ya hizi siku 10 za mwanzo. Miongoni mwa kheri ni hizi zifuatazo, na hizi nazitaja ala sabili almithal lal hasri, sio kwamba ndio zote, hizi ni za mfano. Miongoni mwa kheri number 1, adau manasiki alhajj wal umrah, ni kutekeleza ibada ya hija na ibada ya umrah. Ibada ya umra inaweza ikafanyika muda wote, lakini ibada ya hija haifanyiki nje ya msimu wake, na katika siku ambazo ni msimu ni pamoja na hizi 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, na siku ya Arafa ambayo ndiyo muhimili wa ibada ya hija ipo ndani ya hizi 10. Alifikia kusema alayhi salatu wassalam, alhajju Arafa. Alhajju Arafa maana yake muhimili mkubwa wa hija ni Arafa. Jamani, nguzo za kuhiji ni ngapi? 4. Ya kwanza kuhirimia, si ndio? Ya pili ni nini? Kusimama Arafa. Kusimama Arafa.
Hii ya Arafa ukilinganisha na nguzo nyingine, Arafa ndio iko kwenye hatari zaidi. Sababu katika nguzo ni at-tawaf, tawafu al-ifadha, tawafu al-hajj, katika nguzo wa sa'yu baina Safa wal Marwa. Lakini ukiangalia kuhirimia kuna muda mrefu tu, na hata ukipita umevuka miqat bila ya kuhirimia kuna namna ya kufidia. Tawafu al-ifadha na sa'yu al-hajj pia zina muda mrefu, lakini Arafa ni siku moja tu, mchana na usiku wake wa kuamkia siku ya Eid. Ukipitwa khalas. Ndio maana Mtume akasema al-hajju Arafa. Kwa hiyo kutekeleza ibada ya hajj msimu wake ni huu, lakini ibada ya umra muda wake ni mrefu, mwaka wote ni mwaka wa kufanya umra, isipokuwa tu umra inayofanywa ndani ya Ramadhan ina fadhila zaidi kuliko umra inayofanywa nje ya Ramadhan. Qala alayhi salatu wasalam, umratun fi ramadana ta'dilu hajjatan ma'i. Kufanya umra ndani ya Ramadhan fadhila zake ni kama kuhiji na Mtume alayhi salatu wassalam. Tunapozungumzia ibada ya haji, najua baadhi yetu wanaumia ndani kwa ndani kwamba na mimi natamani siku nikahiji bana. Al-ainu basira wal yadu qasira, jicho linaona lakini mkono mfupi. Allah tufanyie wepesi, nia zetu hizo zitimie. Na katika mazuri ya Al-Kaaba ukiiona utaendelea kuipenda wewe mpaka mwisho wa maisha yako. Ndio maana katika watu wenye hamu ya kuhiji ni wale ambao washawahi kuhiji. Ukishaiona tu ile Kaaba ukiipa mgongo unatamani kurudi, hata kama utapata kero, jua kali, sijui kitu gani. Mji wa Makka wenyewe pamoja na hali ya hewa ngumu, lakini watu wanaimisi Makka, wanaitamani Makka, waachilia mbali Al-Kaaba. Na Mtume alayhi salatu wassalam katika mji aliokuwa anaupenda ni mji wa Makka. Kipindi anafanya hijra ametembea kidogo akaugeukia mji wa Makka. Ya Makka, nakupenda Makka. Walaula anna qaumaki akhrajuni ma kharajtu, kama si watu wako kuntoa nisingetoka. Allah akampa bishara, innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad, kwamba Allah atakurudisha kwenye ardhi yako hii. Kwenye baadhi ya tafsiri wamefasiri aya hii anna almaada hiya ardhu Makkah, huyo aliyekupa Qur'an atakurudisha kwenye hii ardhi. Na kweli mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, Mtume karudi Makka kuja kuukomboa mji wa Makka, ikawa ni katika miji mikubwa ya Uislamu. Allah akamrudisha tena kwa izza, kwa utukufu mkubwa. Lakini madamu maisha yalishahamia Madina, Mtume alayhi salatu wasallam baada fathi Makka akarudi wapi? Akarudi Madina. Na mitume hawasafiri bila idhni ya Allah. Kwanza mtume anaamua tu nahama Arusha naenda Singida, hamna. Lazima apewe maelekezo. Sasa toka Arusha nenda wapi? Nenda Singida. Akienda kabla ya amri, hilo ni kosa. Tofauti na mimi na wewe. Inawezekana maisha yamekupiga Arusha, iwe kibiashara, kidawa, ukaamua wacha nihamie Simiyu. Al-amru biyadik. Lakini kwa mitume hapana. Hata kama unakerwa vipi, ili uhame mpaka uambiwe sasa hama. Jamani, Nabiullah Yunus kilichomponza nini? Ni kuhama kabla ya idhni ya Allah. Kawalingania watu wake, we vichwa maji hawaelewi maskini. Sema we, sema we, sema watu wapi? Watu gani hawa? Wacha ni wahame mimi. Ala, kama unahama kabla ya muda, nani kakwambia uhame? Kilichomtokea, kapanda marekebu, wimbi limecheza, watu piga kura ya kwanza, ya pili, ya tatu, nani tumtoe kafara? Angalau chombo kitulie. Ya kwanza kwa Yunus, ya pili kwa Yunus, ya tatu kwa Yunus. Nabiullah utatusamehe. Bismillah, Allahu akbar, watu tupa majini huko. Kumbe Allah alishamuandaa samaki, akamwambia kuni lahu wi'an wala yakun laka ta'aman, wewe samaki tumbo lako litakuwa ni mashukio tu ya Yunus, na wala Yunus sio chakula chako. Faltaqamahu alhutu wa huwa mulim, yule samaki akammeza kama wanavyomeza tonge. Kuna watu wao kutafuna hawaelewani, hasa akipata ugali na mlenda. Wenyewe mlenda wanaita lifti, Anaweka kibwiko pale kwenye tonge ya ugali, akitia hivi kwenye mlenda umeenea vizuri, basi akiweka hapa unateleza tu prrr. Hivyo ndivyo ambavyo Nabiullah Yunus alimezwa na yule samaki prrr, kateleza kakaa kwenye tumbo. Fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu wa najaynahu min al-ghammi wa kadhalika nunji al-mu'minin wal qissa ma'rufa. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam baada fathi Makkah akarudi tena katika mji wake anaoishi wakati huo ni mji wa Madina, kwa sababu Allah hajamwambia endelea kubaki Makka, hapana. Umeshalifanya lililokuleta, sasa rudi katika mji wako. Kwa hiyo mji wa Makka wenyewe kama Makka, Mtume alikuwa anaupenda, lakini kuna mapenzi maalum ya Al-Kaaba. Nabiullah Ibrahim jamani alishauombea ule mji, faj'al afidata minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun. Jamani, hali ya hewa ya Makka kipindi cha joto ni joto kweli, lakini ukiondoka tu, hata kama umeingia kwenye ndege full AC, unatamani labda ndege ipate shida irudi tena mkakae hata wiki, pamoja na joto. Aliyepewa kapewa, eh? Aliyepewa kapewa. Ibada ya kwanza ni alhajj wal umra ndani ya haya masiku, na hii madamu ni ibada maalum taban inafanywa na watu maalum almustati'un, wale wanaoweza. Na Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia al-umra ila al-umra kafaratun lima bainahuma wal hajj al-mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna. Umra mpaka umra unasamehewa madhambi hapa katikati. Wal hajj al-mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna, na hija safi haina malipo zaidi ya janna. Hija safi ni ipi? Iliyofanywa kwa ikhlas, iliyofanywa kwa kumfuata Mtume, iliyofanywa kwa mali safi, iliyofanywa kwa kuepuka yote ambayo unatakiwa uepuke. Man hajja falam yarfuth walam yafsuq. Haya ni katika yale ambayo unatakiwa kuepuka. Zingatia haya. Alhajjul mabrur, una ikhlas, una mutabaa, mali uliyotumia ni mali ya halali, alafu umeepuka miko yote uliyotakiwa kuepuka. Hadha huwa alhajj almabrur. Haji hiyo haina malipo isipokuwa janna. Hii ni amali ya kwanza. Tupite tu kwa haraka haraka, kwa sababu wale wahusika wana mapito yao ya kupita kuijua ibada hiyo, fadhila zake kwa undani wake na namna inavyotekelezwa. Al-amalu thani, amali ya pili, as-siyamu, ni kufunga. Kuna watu wanasema kwenye kufunga tunafunga ile Arafa peke yake au tunafunga tisa zote mpaka kufika kwenye ile Arafa? Nyinyi mnasemaje? Kwenye kufunga mnasemaje? Arafa peke yake au hizi nane alafu tunaunganisha na ile tisa ya Arafa? Sunna ni ipi? As-siyam min al-amal as-salih, kufunga ni katika matendo mema. Na hadithi ya Mtume inatuambia ma min ayamin al-amalu salihu fiha ahabu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku ambayo amali njema inapendeza zaidi kwa Allah azza wa jalla kushinda siku hizi. Kwa hiyo funga pia inapendeza kufunga zote nane na ile ya tisa ya Arafa. Taban hii ya tisa ndio ina msisitizo zaidi na fadhila zake zimetajwa kuwa ni kubwa zaidi, lakini kufunga zote hizi inatakiwa. Anasema Imamu Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala kuhusiana na kufunga siku 10 zote, anasema siyamuha mustahabun istihbaban shadida, ay siyamul ashr, kufunga hizi siku 10, na kwenye kufunga tunakusudia tisa, pamoja na kuwa msamiati wa siku 10 unatumika, sababu siku ya Eid ya 10 sio siku ya kufunga, kufunga ni haramu. Siyamuha, kufunga siku 10 kwa maana ya tisa, mustahabu istihbaban shadida, inapendeza sana. Bali imekuja kwenye hadithi ya Hunaida ibn Khalid an baadhi azwaji nabii sallallahu alaihi wasallam anna an-nabiyya kana yasumu al-ashra, kuwa mtume alikuwa anafunga siku 10. Wapo waliosema 10 ni 10 hizo hizo kwa maana ya tisa, wapo waliosema 10 kwa maana ile siku ya tisa.
Lakini iwe itakavyokuwa, mtume alikuwa anafunga au hafungi, madamu amehimiza tufanye al-amalu salih, himizo lake linatosha kutuingiza kwenye ibada ya asiyam. Illa isipokuwa atakayepitwa na hizi nane za kwanza ajitahidi asipitwe na siku ya Arafa. Kama utakuwa mvivu, utakuwa mzembe, hujafunga ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, zimekupita zote, jitahidi basi mwenzangu usipitwe na siku ya Arafa. Siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qabla wallati ba'dahu, rawahu Muslim. Unapofunga siku ya Arafa unapata msamaha wa miaka mingapi? Miaka miwili. Huna masala ilmia adhkuru hadhihi alfaida. Kuna masala ya kielimu nayataja katika mlango wa faida. Kufunga Ashura unapata msamaha wa miaka mingapi? Ha? Mwaka mmoja, si ndio? Kufunga Arafa miaka mingapi? Miwili. Kwa nini Arafa miaka miwili, Ashura mwaka mmoja? Na ukiangalia kiuhalisia Ashura sio siku moja. Taban ya 10 ni moja, lakini mtume alizimia au aliazimia afwan, la in baqitu ila qabilin la sumanna at-tasi'a, qalu ay at-tasi'a wal ashira mukhalafatan lilyahudi, nikibaki mpaka mwaka ujao nitafunga na 9. Wanazuoni wanasema alikusudia kufunga 9 akiunganisha na 10, bimaana afunge Tasua na Ashura siku mbili, lakini malipo ni msamaha wa mwaka huu mmoja. Ukija siku ya Arafa miaka hii miwili. Kuna siri gani? Wanasema siri ni hii: Mtume akatuhimiza tufunge Arafa kwa ajili ya kuungana na Nabiiullah Musa. Sasa Musa alifunga hii, fasamahu Musa, Musa alifunga kumshukuru Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hapa tunaungana na Nabiiullah Musa, lakini kwenye Arafa tunaungana na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam moja kwa moja. Na madamu mtume wa Allah Muhammad alayhi salatu wasalam ni bora kuliko Nabiiullah Musa, funga ambayo chimbuko lake ni kwake imekuwa ni bora katika malipo kuliko funga ambayo chimbuko lake ni kwa Nabiiullah Musa. Sijui tumeelewana? Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiyo mtume bora ijma'an, wala hakuna shaka kwenye hili. Ana sayyidu waladi Adam wala fakhr. Kwa hiyo limetajwa hili na baadhi ya wanazuoni kwamba ni miongoni mwa sababu zilizotengeneza ukubwa wa malipo kwenye funga ya Arafa hata kama ni moja kuliko malipo kwenye funga ya Ashura hata kama utaunganisha na Tasua. Faman fatahu siyam fil ayyam al-ula fala yafutuhu siyam fil yawm at-tasi'. Atakayepitwa na kufunga siku za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja asipitwe na kufunga kwenye siku ya Arafa asiyam. Baadhi ya wanazuoni wanasema miongoni mwa fursa zinazoweza kutumika hata kwa wale wanaodaiwa baadhi ya siku za mwezi wa Ramadhan kama bado hawajalipa, wanaweza wakazifunga kwenye hizi siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Kwa nini? Haina maana watakusanya fardhi na sunna, lakini yamkini pia ikawa ni sababu ya kupata ujira mkubwa zaidi. Kwa hii hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam kuwa amali njema inayofanywa ndani ya hizi siku 10 ni bora zaidi kuliko siku nyingine. Kwa inawezekana mtu akatumia fursa hiyo akalipa baadhi ya siku anazodaiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, wallahu a'lam. Min al-amali salih aidan, miongoni mwa amali njema tunatakiwa tujitahidi kuzifanya katika haya masiku 10, as-sala. Ni amali ya sala. Taban sala jamani ipo kila siku ya Muislamu anatakiwa aswali swala tano za faradhi na zile nyingine za sunna tunazozijua. Lakini kwa nini tunahimizana juu ya ibada ya swala ndani ya hizi siku 10? Kwa sababu ile ile ya kutumia fursa vilivyo. Taban ibada ya swala ni ibada adhima na malipo yake ni malipo adhim. Na baada ya swala ya fardhi inayofuata ni swala ya sunna. Ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi.
Katika vitu ambavyo Allah anapenda ujikurubishe navyo kwake ni ibada za fardhi. Kisha akasema wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Lakini ukiendelea kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla kwa ibada za sunna, inafika wakati Allah anakupenda zaidi. Ni fursa hii ya kuvuna mahaba ya Allah azza wa jalla. Jitahidi katika swala za fardhi, as-safu al-awwal. Imeshindikana, ingia msikitini baada al-adhan. Imeshindikana, iqama ikukute ndani ya msikiti. Imeshindikana, usipitwe na takbiratul ihram. Imeshindikana, usipitwe na rak'atul ula. Lakini hasa kamalu taqwa wal wara, adhana ikukute msikitini. Hatuwezi, najua wengi, lakini angalau tuanze hayo mazoezi, au sio jamani? Mmoja katika wanazuoni anasema takriban miaka 40 inaadhiniwa kila swala, mimi niko ndani ya msikiti miaka 40. Kwa nini? Anasema kwa sababu adhana ni wito kwa wale walioghafilika, na mimi si katika hao. Kwa nini nisubiri huo wito bana? Huyu muadhini yeye anaitwa na nani? Ngoja mimi nimtangulie almuadhin. Kwa hiyo tukifikia hatua hiyo alhamdulillah, lakini kama hatujafikia angalau baada ya adhan tuwahi msikitini. Kama hatujafikia angalau ikimiwe tuko ndani ya msikiti. Kama hatujafikia huko angalau takbiratul ihram tuko nyuma ya nani? Nyuma ya imamu. Wal khairu kullu alkhair fi tasabuqi ila alkhairat, na khairi yote ipo kwenye kushindana kwenye mambo ya khairi. Jamani, mashallah, kuna baadhi ya jamii hali zao zinavutia. Usitoke nje ya Tanzania, hata ndani ya Tanzania. Ukienda Zanzibar, visiwani Pemba na Unguja, ihtimami yao na swala ni tofauti kabisa na Tanzania bara, tofauti kabisa. Kule hata ukienda kuswali salatul fajri, mashallah, unakutana na umma kama vile watu hawajalala. Hapa alfajiri mnaenea safu, imamu yuko wapi? Inawezekana kuipata safu hapa, watu wanakwambia ile migomba shekhe, naweza kukutana vibaka hapa. Na inawezekana wala hamna vibaka, ili mradi tu kwa uvivu. Nasallallahu salam. Kwa hiyo basi tutumie hiki kipindi kiwe ni fursa ya kubadilika insha Allah. Tuijali swala ya fardhi, lakini pia tujitahidi katika swala ya sunna. Miongoni mwa ibada ndani ya hizi siku at-takbiru wat-tahmidu wat-tahlilu wadh-dhikr, ni kukithirisha takbira, kumtaja Allah, kumhimidi Allah, la ilaha illa Allah, na adhkari za aina mbalimbali. Kayahimiza hayo Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyopokea Imam Ahmad min hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala ma min ayamin a'zamu 'inda Allah wala ahabba ilayhi al-amal fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr. Hakuna siku ambazo ni tukufu mbele ya Allah na amali ya khairi inapendwa zaidi na Allah kushinda hizi siku 10. Faakthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid, hivyo kithirisheni ndani ya hizi siku 10 kumtaja Allah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, alhamdulillah. Ndio maana masahaba walikuwa mstari wa mbele siku 10 hizi zinapoanza tu, hata masokoni huko inasikika sauti ya takbira na kumtaja Allah. Anasema al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala, wa kana Ibn Umar wa Abu Huraira radiyallahu anhuma yakhrujani ila as-suqi fi al-ayyam al-ashr yukabbirani wa yukabbiru an-nasu bitakbirihima. Watu majasiri hawa. Sasa hivi ukilifanya hili watu watakushangaa. Abdullah ibn Umar na Abu Huraira zilikuwa hizi siku 10 wanaingia masokoni wanaanzisha takbira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Watu wanakuwa wametanabahi, wanapiga na wao takbira. Papa na wakati huo inawezekana sokoni wote Waislamu, lakini sasa hivi unaweza ukaanza tu Allahu akbar Allah, soko zima likanyamaza, akaja na bomu nini. Hata hao Waislamu pia watashangaa, ya akhi, takbira sokoni za nini huku? Mbona unataka kushughulisha watu? Allah mkubwa bana, sio wakutajwa sokoni. Ah, wewe. Abdullah ibn Umar alikuwa anamtaja, Abu Huraira anamtaja. Kwa hiyo kama inashindikana, angalau hata wewe mwenyewe. Na wanazuoni takbira wamezigawa sehemu mbili, at-takbirat al-mutlaqa wat-takbirat al-muqayyada.
Kuna zile takbira huria na takbira maalum. Huria hizi zinaanza mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Atakbiratu almuqayyada zinaanza alfajiri ya siku ya Arafa ila akhir ayami at-tashriq, watakunu ba'da as-salawat, wa hadha marwiyun an ba'd as-sahaba. Hii imepokewa kutoka kwa baadhi ya masahaba. Ni miongoni mwa amali za kheri. Basi angalau na wewe jitahidi hata wewe mwenyewe kuleta takbira, kama unaogopa kulianzisha hilo kwenye soko kuu au soko la Kilombero, angalau wewe mwenyewe unapokuwa mwenyewe ndani ya usafiri wako unatembea, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Na kila unapoinua sauti inakuwa ndio kheri zaidi. Kwa wewe mwanamme, mwanamke sauti yake inatakiwa iwe sauti ya chini. Ibada ya ngapi hiyo? Ya tatu. Tumeanza na alhajj wal umra, tukaja kwenye as-sala, tukaingia kwenye at-takbiru wat-tahmidu wat-tahlilu wa dhikrullah kwa ujumla. Ibada ya nne, as-sadaqa, kukithirisha kutoa sadaka. Ibada ya sadaka ipo siku zote, lakini madamu hizi ni siku za fursa, jiwekee hata utaratibu kwamba kila siku nitatoa 1000. Ulikuwa ukija msikitini unasubiri siku ya Ijumaa ndio unakuja na 1000 yako, lakini panga kwa kadri ya uwezo wako, hizi siku 10 zote, kila siku nitatoa walau 1000, ndio uwezo wangu. Kama nitatoa msikitini, nitamsaidia maskini huko mtaani. Kwa nini? Ili nipate hii fursa. La shaka kutakuwa na malipo ya ziada. Madamu tumeambiwa kufanya khairi ndani ya hizi siku 10 kuna ubora, ngoja nitumie fursa hii. Jamani, ibada ya sadaqa ni miongoni mwa ibada muhimu, ni miongoni mwa ibada zenye siri nyingi sana sana sana. Ukiweza jiwekee utaratibu, kila siku isipite isipokuwa unatoa sadaka, hata kama kitu kidogo. Baadhi ya salaf walikuwa wanajitahidi, kama mtu hana angalau anatoa slice, kile kipande cha mkate. Anaweza akatoa chochote, hata kile ambacho thamani yake ni ndogo. Akiulizwa kwa nini, anasema kuna dua ya malaika, sitaki siku imalizike bila ya kuipata hii dua. Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Allah mtoaji mpe mbadala. Dua ya malaika jamani ni mustajab, haina shaka. Dua yangu mimi na wewe inawezekana zikayumba yumba zisitoboe, lakini dua ya malaika tuna shaka nayo? Hatuna shaka nayo. Wewe hutaki kuombewa na malaika? Na kuombewa na malaika jamani sio shughuli ndogo. Sasa kuna malaika kila siku wanaomba hiyo dua, ewe Allah mtoaji mpe mbadala, mzuiaji bakhili mpe kupotelewa na mali yake. Unacho na unazuia, Allah anakuondoshea baraka. Lakini toa hata kidogo unachoweza kutoa, Allah atakufungulia zaidi kwenye mambo yako kadri ya uwezo wako. Jiwekee utamaduni huo, jiwekee utaratibu huo, isipite siku hujatoa. Lakini kama itashindikana jamani, unajua mara nyingine tunatoa lakini tunakosa tu ile nia. Unajua hata huduma kwenye familia yako ni sadaka. Unajua ile kodi ya meza ambayo kina mama wanaita hivyo, ile kodi ya meza ni wajibu wako, lakini pia ni sadaka. Kweli uongo? Kweli uongo? Wewe baba mwenye familia, una watoto, una mke, ni wajibu wako kuilisha familia yako. Ile pesa unayoacha ya matumizi zaidi ya kuwa ni wajibu, ni sadaqa. Innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta alaiha hatta luqma taj'aluha fi fi imra'atik, au kama qala alayhi salatu wasalam. Hutatoa sadaka chochote, hutatoa ukiwa unataraji malipo kutoka kwa Allah, isipokuwa Allah atakulipa mpaka tonge unayoitia kwenye kinywa cha mkeo. Wengine wakasema tonge hapa ni chakula, masurufu. Lakini wengine wakasema tonge ni ile tonge kabisa unayomlisha mkeo, ambayo asili yake ni chakula ulichokitafuta wewe, lakini unaweka kwenye kinywa cha mke wako mahabbatan, kwa ajili ya kuonyesha mahaba na upendo, lakini pia ni sadaka hii.
Na sidhani kwa mume anayejitambua ataitelekeza familia yake bila ya kuiachia matumizi, ataiachia. Kwa hiyo kama huna cha kutoa sehemu nyingine, si unatoa nyumbani? Enwi biha sadaqa, nuia kwamba hii ni nini? Ni sadaka. Jamani, tunapoteza sadaka nyingi sana kwa kukosa nia. Allah atulipe sadaka hizo. Inawezekana kwa kuwa tulikuwa hatujui ndio maana tulikosa hiyo nia, lakini weka hiyo nia kuanzia hivi sasa kwamba hapa natekeleza wajibu wangu, lakini pia najikurubisha kwa Mola wangu, nanuia sadaka hii. As-sadaqa, tukithirishe kutoa sadaka katika maisha yetu yote, tukithirishe kutoa sadaka katika msimu huu. Mtume alayhi salatu wasalam, kama anavyoeleza Abdullah ibn Abbas, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nas, katika watu waliofasiri ukarimu kwa vitendo ni Mtume alayhi salatu wasalam. Na hapa ndio utabaini kumbe ukarimu ni moyo, sio uwezo. Ukarimu ni moyo, sio uwezo. Kuna watu wanatoa kiasi ya kwamba ukijua huyu ndiye aliyetoa unasema hapana, huyu alikuwa apewe, sio atoe. Kwa hiyo kama Allah amekujalia ukarimu huo, alhamdulillah. Kama huna, utafute. Rabbi nafsaka ala alkaram, ile nafsi yako katika ukarimu, jizoeshe polepole. Kweli binadamu tumeumbwa katika kupenda kumiliki na kukusanya, ndivyo tulivyo. Wa innahu lihubbil khairi la shadid. Alkhairu huwa almal huna. Binadamu ni mkali sana katika kupenda khairi, kwa maana mali. Watuhibuna almala hubban jamma, ndio maana anakuwa haluu. Idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Ukikosa unapata taharuki, lakini ukipata kimya unakula bata mwenyewe. Siku huna utakuja, jamani, kidogo nimeyumba, nitazameni. Siku ukipata unakwenda zako Zanzibar, wapi nimetoka kidogo, mambo ya kazi, kumbe unakula bata la halali. Haki yako kula bata la halali, lakini pia kumbuka haki za Allah juu yako. Wallahi, Allah anapokupa pesa alafu ukatumia matumizi sahihi, wewe ni katika watu bora. Mtume amegawa watu makundi matatu, akasema innama dunya li arba'ati nafar. Hii dunia kuna watu wa aina nne tu. Mtu wa kwanza, rajulun atahu Allahu ilman wa mala, ni mtu ambaye Allah kampa elimu kampa mali, fahuwa yattaqi fihi rabbah wa yasilu bihi rahima wa ya'lamu lillahi fihi haqqan, fahadha bi afdalil manazil. Allah kampa elimu kampa na nini na mali, kichwani uko vizuri, mfukoni pia uko vizuri, mashaallah. Neema hizi jamani, eh? Una pesa alafu sio mjinga, hakuna anayekudanganya. Lakini ikawa sasa unamcha Mola wako kwenye hicho ulichopewa, unawajali ndugu zako kwenye hicho ulichopewa, unazitambua haki za Allah kwenye hicho ulichopewa. Fahadha biafdalil manazil, huyu yuko nafasi ya juu, namba 1 huyu, alafu anafuata wengine watatu mpaka kutimia wanne. Na raha ya pesa ule na wenzako. Sasa unakula nao kwa njia ya halali au unakula nao kwa njia ya haramu. Amali ya ngapi jamani hiyo? Ya nne. Muda wetu sio rafiki tena. Tumalizie na amali ya tano kwa leo, tufanye kuwa ndio ya mwisho. Qira'atul Qur'an, kukithirisha kusoma Qur'an. Sisi ni umma wa Qur'an, sisi ni umma wa Qur'an, tusihame Qur'an. Kama tulivyoashiria hapo mwanzo, jiwekee utaratibu kwamba kila siku nitapata walau juzuu tatu, angalau ndani ya hizi siku 10 niwe nihitimisha Qur'an walau mara moja. Lakini ukiweza kufanya zaidi ya hapo, nurun ala nur. Kama kila siku utahitimisha mushaf, nurun ala nur. Ndani ya hizo siku 9 utakuwa umehitimisha mara ngapi? Mara 9, alhamdulillah. Lakini jiwekee wirdu kwamba haipiti siku isipokuwa nitasoma hiki. Tunaamini zikimalizika hizi siku 10 utakuwa ushashika kasi katika kuisoma Qur'an. Jamani, katika vitu pekee kwenye hii Qur'an Allah anasema wala qad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min muddakir. Qur'an kila unavyoisoma sana ndio ulimi wako unazoea.
Na kila unapoihama ndio unapata tabu kuisoma. Mwezi wa Ramadhan tunasoma sana Qur'an. Inawezekana siku ya kwanza kidogo unapata uzito, miayo mingi, uchovu mwingi. Siku ya pili unachangamka, ya tatu mpaka likifika 10 la pili mashaallah unatiririka. Kwa hiyo kadri unavyokithirisha kusoma ndio inakuwa nyepesi zaidi kwenye ulimi, na kadri unavyoihama ndio inakuwa nzito zaidi kwenye ulimi. Na malipo ya kusoma Qur'ani yako pale pale, sawa na umesoma kwa kuhifadhi au umesoma kwa kuangalia. Na kama unapata tabu pia kuna bonus umewekewa. Almahiru bilquran ma'a safarati alkiram albarara walladhi yaqra'u alqur'ana wa yatata'ta'u fihi wa huwa alayhi shaqqun falahu ajrani. Wakati unasoma Qur'an kwa tabu, ndio hivyo wewe tena Mwafrika, herufi za Kiarabu zinakupa tabu, unaungaunga, pata tabu, jasho linakutoka. Kuna mtu anasoma Alam Tara akimaliza anajifuta jasho siku ya baridi. Utafikiri ndio alikuwa anateremshiwa hiyo Alam Tara kwa mara ya kwanza. Pata tabu maskini. Kuna malipo mara mbili, malipo ya kusoma na malipo ya hizo tabu pia. Ile kutaataa kwako, herufi inakupa tabu kuitamka, unarudia tena, unarekebishwa, pia nayo ina malipo. Waman qara harfan min kitabillah falahu bihi hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha ila akhir alhadith. Kwa hiyo sisi ni umma wa Qur'an, turudi kwenye Qur'an. Jamani, kuihama Qur'an kuko aina nyingi. Miongoni mwa hizo ni tarku qiraatihi, ni kuacha kuisoma. Umeihama, kama anavyosema wanazuoni, man taraka qira'ata alquran faqad hajarah, atakayeacha kuisoma Qur'an ameihama. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, tusiwe katika wao. Kila nikizungumza habari za Qur'an mimi napenda sana kurudia haya maneno. Ni aibu kwa Muislamu asiyejua kusoma Qur'an. Ma udhruka inda Allah. Ukiulizwa hili swali, unajua kusoma Qur'an, halafu ukasema sijui, ukiambiwa jitetee, kwa nini hujui kusoma Qur'an? Unazo sababu hata mbili za kujitetea? Lau utaulizwa hili swali, huwezi kusoma Qur'an, sio kuhifadhi. Huwezi kusoma Qur'an, naam. Kwa nini huwezi kusoma Qur'an? Jitetee. Sidhani kama utapata hata sababu mbili za kujitetea. Kama hazipo katika hii dunia, jitahidi usipitwe. Na hakuna aliyechelewa katika kuisoma Qur'an. Hata kama umefika miaka 60 bado unaweza. Na kuna haja gani kujifakhiri kuwa wewe ni msomi wakati hujui kusoma Qur'an? Eti kuna haja kwamba mimi msomi, soma Qur'an, hujui maskini. Wewe umesoma nini? Na wewe ni Muislamu. Nina PhD, sijui nina master, sijui ni professor. Soma Qur'an. Wallahi unajua tena wazee wetu ndio hivyo. Unawatafuta wazee uwalaumu. Wakati unajigamba na makaratasi yako ulikuwa unasema nimesoma. Sisi tumepambana, huwataji wazee wako. Ukitaka na Qur'ani, unajua wazee wangu walikuwa wanaishi mbali na madrasa, wazee wangu walikuwa kijijini. Wazee wako wa nini hapa kwenye Qur'an? Mbona masomo mengine hujawataja, unajitaja mwenyewe? Kwa hiyo tuondoe zile dharura ambazo hazipo, tupige goti, tujitahidi kusoma Qur'an. Na Masha Allah sasa hivi tuna neema jamani. Miaka takriban 20 iliyopita Tanzania hakukuwa na vituo vya kuhifadhisha Qur'ani vya kutosha hivyo, na hata mahafidh pia hawakuwa wengi. Sasa hivi tunao mahafidh jamani. Sasa hivi mwanzo ilikuwa ile misikiti mikubwa tu ndio inaweza kuafford mahafidh kwa ajili ya salatu tarawih. Sasa hivi mpaka tunawafanyia interview tunawakataa. Kabla ya Ramadhani siku 20, leo tutaleta imamu tunasikiliza kisomo chake, wewe chini ya kiwango tufai hapa, nenda mwingine. Wakati huo ilikuwa ukipata ndo huyo huyo, haijalishi ana sauti nzuri ana mbaya, ili mradi tu anasoma bila kuangalia msahafu. Lakini sasa hivi mashallah, nuru ala nur, wewe hatukutaki, wewe sawa, wewe hivi, alhamdulillah. Neema sio neema. Sasa haya maendeleo wewe hutakiwi kushiriki. Kama Allah katufanyia wepesi, katuletea mahafidhi mpaka katika majumba yetu, mashaallah. Tunao vijana wa kutosha, twende kwao tukajifunze Qur'an. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie miongoni mwa watu wa kheri, atupe siha na afya, atufikishe katika misimu ya kheri, na atupe taufiki ya kufanya kheri ndani ya misimu hiyo, na atudumishe katika kheri hata baada ya kumalizika hiyo misimu. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Hapa leo tuwe tumefikia ukomo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Jazakumullahu khairan.